Jehovah God. It's a biblical weapon, but Jehovah God, at time we don't know how to use them. Oh God, we pray that you may train us. We pray, God, that you may help us to know on how to use this weapon in the name of Jesus, because we know that they are powerful weapon to fight the devil, to fight the devil, to fight our enemy, to fight the difficult situations in our life in the name of Jesus Christ. Teach us, oh God. Teach us and help us. God, we thank you. Oh God. Sharababush. Ramayantarababuryanda. God, we thank you. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You can exchange the microphone, please. Exchange the microphone. Do it very fast. If you are there in that ministry, please react very fast.
Baba sema sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Baba akiacha watu wake bila tumaini, sijawahi ona Baba, sijawahi ona Baba, sijawahi ona siku hata moja akiacha watu wake bila tumaini, sijawahi ona Baba, sema sijawahi ona, sijawahi ona Baba akiacha watu wake bila tumaini, sijawahi ona Baba, sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Baba, ukiacha watu wako bila tumaini, sijawahi ona Baba, sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona Baba, akiacha watu wake bila tumaini, sijawahi ona Baba, sijawahi ona siku hata moja, sijawahi ona Mungu Baba, ukiacha watu wako bila tumaini, sijawahi ona Baba, sijawahi ona, sijawahi ona Baba, akiacha watu wake bila tumaini, sijawahi ona Baba.
Baba na Mungu wetu, kwa jina takatifu, jina la mwanako Yesu, twasema ni asanti adhuhuri hii ya leo. Ni asanti Bwana kwa ajili ya kutuletea neno lako kwa njia iliyopana namna hiyo. Asanti Bwana kwa kutuelezea kwa njia Bwana ya kueleweka. Asanti Roho wa Mungu. Asanti Mfalme. Kweli ni kwamba tunajua na tumeota na hata kuona tumeona, lakini encounters we don't know. God help us to be patient. Help us, oh God. Tusaidie Bwana kuvumilia, kwa sababu ili tuwe, there is a process. There is a process. Ili Bwana kanisa letu likuwe lile Bwana tungetamani liwe, there is a process. There is a process. Asante Yesu, kwa sababu umetufunza na maisha ya Joseph ya kwamba Bwana alijua na aliota how big the destiny was, but the process was so hard, very much hard. But dear Lord, thank you.
Because you enabled him. God, we pray that God, you may help us to persevere. Help us, oh God, to endure the role of the process. The role of the process. It might be difficult, but with you, God, we are going to make it. We will make it. We declare. We confess that you are going to make it. Dear Lord, you have dreamed that King of Glory, this church is going to be a mega church. Is going to dominate in this area. God, we know that. But God, the encounters, the process we don't know. But God, what we know is that Father, you are going to make to enable us. In the name of Jesus Christ, we are going to become what you have planned, oh God, to us, Jehovah God, in the name of Jesus Christ. Oh God, we thank you. No, tunaenda Bwana kufanyika kile Bwana ungetaka tuwe. According to the book of Psalms 20, Psalms 5 verse 11, ya kwamba Bwana unaenda kutufanya kile wewe ungetarajia tuwe. Oh God, we pray ya kwamba Bwana, hata kama majaribu na the role of the process ni ngumu, Bwana tusaidie tusikate tamaa, tusaidie Bwana tusivunjike moyo, tusaidie Bwana tusiwe watu wa kurejea nyuma, lakini Bwana tuvumilie until we become kile Bwana ungetaka tuwe, katika jina la Yesu Kristo. Thank you God. Thank you, thank you King of Glory. Umetufanya tujue mambo mazuri. Receive all the glory. Receive all the glory. Bwana, nimebariki watu wako wanapotoka kwa wabariki. Bwana, kuna wao wako na maombi ndani ya mioyo yao. Wewe ndiye Mungu anayeona vilindini vya mioyo yetu. Nimewaombea Bwana ya kwamba ukawajibu. Wewe ndiye Bwana unayejibu maombi. Bwana, jibu maombi yao. Jibu maombi ya mioyo yao. Wenye wako katika vita ya kimaisha, Bwana, wanashindwa ni kana kwamba watainamia miungu migeni. Bwana, na kuomba ukaingilie kati, ili ile vita ukaipigane wewe mwenyewe. Pigana ile vita Bwana kwa niaba yao, kwa maana wewe ni Mungu. Kuna yule Bwana ambaye amefika mwisho na anajihisi ya kwamba hawezi akarejea nyuma, wala hakuna njia ya kuendelea mbele. Anaona ya kwamba maisha imeshindikana. Bwana, ingilia kati. Wewe ndiye suluhu wakati wa dhiki. Wewe ndiye suluhu wakati wa shida. Wewe ndiye suluhu. Wewe ndiye kimbilio. Biblia inakuita nyumba iliyojengwa mviringo mkubwa, mahali ambapo wenye haki wakikimbilia wanapata haki. Bwana, kuwa haki katika maisha ya mtu, kwa maana wewe ni Mungu. Asante Bwana, fariji mioyo hii, kwa maana watupenda. Bariki kila mtu Mfalme, na ukutane na maombi ya mioyo yao. Twakuinua ewe Mungu. Pia Bwana, nimebariki kila mtu ambaye ametumika katika ibada yetu, asiwe na counter attack, mapepo ya kujilipishia kisasi isimfuate. Nimempatia a spiritual covering ya kwamba Bwana atakuwa amefichwa mahali ambapo masetani hayawezi yakampata. Oh God, I speak spiritual covering upon each and every one ambaye Bwana ametumika katika ibada hii kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana. Wiki inayokuja Bwana itakuwa ni ya baraka katika maisha ya hawa. Watapanda na watavuna, watatafuta na watapata. Katika jina la Yesu watakuwa na neema ya kutengeneza utajiri katika wiki hii kwa jina la Yesu. Wengine watatoa offering in the course of the week, kwa sababu Bwana watakuwa wamekuona. Asante Yesu, asante Yesu. Wataenda na watarudi wakiwa na afya njema. Wataenda safely and they will come back safely in the name of Jesus Christ. Mashetani watashindwa na watahaibika. Kila silaha ambayo imetayarishwa kinyume na maisha yao haitaweza. Ianguke kwa jina la Yesu. Mashida zote na masetani zote sihaibike, kwa maana wewe ni Mungu. Ugumu wa kimaisha ukose nafasi, uanguke, upigwe na nguvu za Mungu. Asante. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Basi pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Ongeza hiyo makofi in Jesus mighty name. Asanti, asanti, asanti. Amen. Nashukuru Mungu. One, leo nilikuwa nikuwe na church council, lakini kwa sababu tuko na hiyo seminar, huenda pengine italeta tatanisho kidogo, na then ile church council hatukuwa tumeipanga vizuri. Lakini kumbusho tu ni ya kwamba Tuko na harambee tarehe 7 mwezi wa 6, na tunajiomba watu wetu msiwachilie mchungaji hii kazi. Msiwachilie mchungaji hii kazi. By the way, kama ninaweza protect Betty kidogo, at time leadership inaweza kukusukuma ukiwa kiongozi ujikute hata kunena umenena vibaya. Si mnakumbuka hata Musa aliongelesha Mungu vibaya? Alisema ya kwamba kwani ni mimi niliwazaa? Si Musa aliongelesha Mungu vibaya? Ni kwa sababu ya pressure yenye iko kwa leadership. Ni vizuri mjue ya kwamba hili kanisa tumejenga na hatuna deni kubwa vile watu wangetarajia. Bishop alinihurumia akaniuliza, "Pastor, hiyo kanisa yote uko na madeni?" Nikamwambia deni kidogo sana ya less than 600,000. 600,000. Like 150 ni za mtu binafsi na 450 ni za bank. Sisi tukiwa watu 200, mkitaka tuchangamkie kwa kadeni, ni siku moja tu kaishe. Siku moja tu, kama hii tarehe 7 mwezi wa 6, muache kwanza tuondoe hii ya mtu binafsi. Inanihaibisha sana. Alafu tena mwezi